Kwa jina naitwa Mwalimu Kaenze Senti Mjilio, mwalimu mkuu shule ya msingi Dumila Juu, na pia ni mwalimu niliyesimamia ujenzi wa shule mpya, shule ya msingi Misungi, ambayo iliingiziwa kiasi cha fedha milioni 475,300,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 14 vya madarasa ya elimu msingi na vyumba viwili vya mfano elimu ya awali pamoja na jengo la utawala na matundu 24 ya vyoo.
Kwa majina naitwa Nyamunga Nyamunga maarufu kama Bazga King Rapper, mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Dumila Juu kilichopo kata ya Dumila wilaya ya Kilosa. Hapa tulipo tupo kwenye shule ya msingi Misungi. Shule hii hapa imepatikana katika miongoni mwa miradi ya Boost. Tumepata shule hii yenye shule mbili kwa pamoja, madarasa 16 na jengo la utawala. Ujio wa hii shule kwetu sisi ni faida kubwa. Faida tumeanza kuzipata wakati wa utekelezaji wa mradi, kwa sababu wakati wa utekelezaji wa mradi ni mafundi wengi walikuwepo hapa, mamalishe wote walikuwa wanapata riziki kupitia huu mradi.
Kwa majina naitwa Asha Isa, nasoma darasa la saba katika shule ya msingi Misungi. Tulipokuwa shule ya zamani ambayo ni Dumila Juu, shule mama, kwa tunapata changamoto nyingi sana, kwa sababu matundu ya vyoo yalikuwa ni machache na wanafunzi tulikuwa ni wengi sana. Pia kulikuwa na mrundikano wa darasa moja, yaani mrundikano wa wanafunzi wengi, kusoma hatumuelewi vizuri mwalimu, na hivyo ikapelekea kufeli mtihani. Kwa sasa tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana kwa kutujengea majengo imara yenye kiwango kibora, yenye viwango bora. Hivyo ametujengea na vyoo ambavyo vinatufaa wanafunzi vizuri na kiwango cha juu. Pia tunamshukuru kwa kutujengea shule yetu ambayo tunavyosoma tunaelewa sana, kwa sababu tupo wachache na mwalimu anapofundisha ni rahisi kumfikia mwanafunzi wa nyuma ambaye anafanya vizuri. Tunamshukuru sana Rais na serikali yetu.
Kwa majina naitwa Joel Masanja Maige, nasoma katika shule ya msingi Misungi darasa la saba. Kwa kusema kweli kabisa tunayo furaha si wanafunzi kwa kujengewa hii shule mpya na katika serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mimi kwa majina naitwa John Petro Mpogole, ni afisa ustawi wa jamii, lakini nilikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa mradi wetu wa ICU. Mradi wetu sisi umeanza tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022, na gharama zake mradi huu tulipewa fedha kutoka serikali kuu ambao ni thamani ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya kujenga jengo la ICU katika hospitali ya wilaya hapa Kilosa. Kwa hiyo hadi sasa mradi umeshakamilika tayari na umeshaanza kutoa huduma tayari, na mradi umekamilika toka tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa hiyo hadi sasa hivi toka ulivyokamilika tulisubiri, baada ya hapo vikaja vifaa. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumza ni mradi ambao tayari unatoa huduma tayari. Sisi kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupa kiasi cha fedha hicho ambacho tumepewa cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la ICU. Kwanza yaani kikubwa kabisa ambacho tunakishukuru ni tuseme amefanya hospitali ya wilaya sasa angalau sasa imepata heshima, imekuwa na hadhi kubwa sana, kwa sababu wagonjwa wengine tulikuwa tunapeleka rufaa ambayo si kwamba hapa hatuna wataalamu, tuna wataalamu wengi, lakini tulikuwa tunashindwa kuwahudumia kwa sababu ya vifaa. Lakini sasa baada ya kupata jengo hili hapa, ndio maana utaona hata saizi ukipita hapa tumejenga jengo la ICU, lakini hakuna mtaalamu yote ambaye ameongezeka hapa, kwa sababu kuna mtu ambaye tumemtoa huko kwa ajili ya kuja kutoa huduma kwenye hili jengo. Hapana, watoa huduma wetu hawa ambao tunao. Kwa maana hiyo sasa resource ya kutoa huduma tulikuwa nayo, lakini tulikuwa hatuna vifaa na sehemu ya kutolea huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametusaidia, ametupa sehemu ya kutoa huduma ambayo ni jengo, lakini ametupa na vifaa. Watoa huduma ni wale wale wa kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kutupunguzia zile gharama ambazo tulikuwa tunawasha ambulance kila siku hapa tunapeleka wagonjwa Morogoro, sasa tunatoa huduma hapo. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha wananchi wake ambao walikuwa sasa wanasafiri kwenda mbali kwa ajili ya kupata huduma, huduma zote wanazipata hapa hospitali ya wilaya.
Yangu naitwa Maria Emmanuel John. Ninashukuru kwanza serikali yetu kwa kutuwezesha kutupatia jengo hili la ICU mahali hapa, maana tulikuwa tunakwenda Morogoro, mtu akiumia anakwenda Morogoro, lakini kwa sasa tunaishi hapa. Tunashukuru serikali yetu. Pia tunamshukuru na rais wetu wa Tanzania kwa kutuwezesha. Kwa hiyo sina mengi, ni hayo tu.